Jana kulikuwa na taarifa kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ikiwa ina kuamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Taarifa ambayo ilileta mkanganyiko kweli kweli. Mimi nimelala saa 7 jana. Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro amezungumza na jana na leo kuhusiana na sakata hili, na hiki ndicho ambacho ameweza kukizungumza.
Kwa upande wangu mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo, natamani timu zote ndani ya Tanzania ziwe imara. Kwa hiyo siwezi kufurahia hata kidogo mgogoro kwa timu yoyote ile, na ningewasihi sana sana kwamba endapo kunatokea tofauti zimalizwe ndani ya vyombo vya klabu husika, ikishindikana kwenda TFF, ikishindikana kwenda BMT, ili timu zetu ili ziendelee kuwa imara. Yanga tayari wameshapangiwa kwenye hatua ya makundi, ya hatua ya mtoano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tunahitaji umoja, utulivu na uimara ili waweze kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano hayo. Kwa baraza la michezo washirikiane na TFF kuwaita Yanga wakae mezani kujadili kuona namna bora ya kumaliza hiyo sintofahamu ambayo inaibuka sasa. Lisipochukuliwa hatua ndani ya Yanga, lisipochukuliwa hatua na TFF, lisipochukuliwa hatua na serikali, ili jambo litakuwa kubwa, litaivuruga Yanga na litaivuruga nchi pia, kwa sababu Yanga ni mwakilishi wa nchi. Huko miaka ya nyuma matukio kama yalikuwa mengi sana sana, makundi ya wanachama, makundi ya watu mbalimbali kuleta chokochoko na zogo za hapa na pale, lakini yalipungua sana baada ya Bwana Leodegar Chilla Tenga kuwa rais wa TFF. Alitengeneza institution framework nzuri sana, aliweka mifumo ya utatuzi wa migogoro kwenye vilabu, kwenye ngazi ya wilaya, kwenye ngazi ya mkoa na ngazi ya kitaifa. Na endapo vyombo vile vya utatuzi wa migogoro vikitumika, hatutegemei kuona migogoro kama hii tunaiona sasa. Huko nyuma kulikuwa kila siku kwenye timu, hasa hizi Simba na Yanga, migogoro ilikuwa ni mingi. Utasikia kwamba uongozi umepinduliwa, timu imetekwa. Haya yalikuwa mambo ya kawaida huko nyuma, lakini toka Tenga ameingia madarakani alifanya kazi ya ziada kudhibiti changamoto kama hizo. Kwa hiyo tutumie mfumo ule mzuri kabisa wa utatuzi wa migogoro ambao umewekwa kwenye katiba ya TFF, katiba za wanachama wa TFF, na Yanga ni mwanachama wa TFF, ili tuweze kutatua migogoro hiyo. Kila mgogoro unapotokea kunakuwa na watu wamesababisha mgogoro huo, ama yule unayemuona akifanya mgogoro, ama aliyoko nyuma ya pazia ambaye haonekani. Kwa hiyo siwezi kukataa hilo, siwezi kuthibitisha hilo kwa sababu sina ushahidi wowote, lakini bado inabaki pale pale. Hata kama kuna watu wako nyuma ya pazia, bado watu hao watakuwa ni wadau wa Yanga. Ni vizuri sasa kwa kutumia mifumo ya uongozi ndani ya Yanga tumalize tatizo hili. Ndiyo.
Waziri Damas Ndumbaro anasema tutumie mifumo kumaliza hili tatizo ndani ya Yanga.
Nataka niwakumbushe tu watu wa new generation ambao hawajazoea migogoro.
Watoto wa 2000.
Yani haya ni maisha ndiyo yaliyokuwa zamani, na watu kama wakina Magoma huwa hawajali sana kinachoendelea uwanjani.
Hey.
Hawajali. Magoma ajui hata Baka asiajabu anasimama wapi uwanjani kwenye first 11.
Hata anacheza namba ngapi?
Ajui, yani hivyo vitu havimuhusu sana, lakini yeye anaibeba ile logo ya Yanga jengo na kuwepo kwamba yeye ni Yanga ambaye anasikilizwa na mashabiki. Wanatumia hizo loopholes kutengeneza au kutafuta nafasi ya kufanya migogoro, kwa sababu kuna vitu ambavyo vingewezekana kwa kuongea na uongozi. Uongozi ukiignore, mnakwenda kwenye mahakama au mnafanya hiki hiki na kile, lakini hawahitaji hilo kwa sababu makomando wengi wa Simba na Yanga wakijiona wapo kwenye nafasi kwenye utawala mpya, mara nyingi hiki ndio wanachofanya. Yaani wewe, sisi tunaishije? Yaani sisi tunaishije?
Kwa hiyo inagusa maslahi yao.
Of course ni maslahi. Sisi tunaishi, na hata mtu anayekuwa yuko nyuma yao mara nyingi ni sisi tunaishije katika hii situation. Of course unaweza kutumia loopholes, lakini ukiangalia leo hii overall direction ya Yanga, overall direction ya Simba, kusema kweli ni yaani tulikotoka ni pabaya sana. Siku moja tulikuwa tumekaa na Eddie Lunyamila, nikiwa na Oscar akisimulia vile vile, akimkumbusha Oscar ya wapi tulikotoka. Of course kwangu mimi Simba, Yanga, timu nyingine za ligi kuu, TFF, direction ya tulikotoka na tulipo na tunakokwenda ni nzuri sana. Lakini mtu mwingine hataki kuona huo uzuri. Kama aibebi huo uzuri wenyewe aubebi maslahi yake. Mimi nakaa wapi? Sio, umeelewa? Yaani hapo mtu anajiuliza. Nyie mnakaa huyu sijui kiti manager, huyu sijui nani, huyu mlinda kambi, huyu ana hiki, huyu yuko karibu na tajiri, huyu yuko wapi, yuko wapi?
Bila kuangalia mafanikio yaliyopo.
Habari hata ile timu kwamba sasa hivi labda shilingi ngapi kwa mwezi Camp Avic nini, hivyo vitu havimuhusu wala direction. Sisi mimi ninakaa wapi? Kwa sababu kuna vitu vingine kama alisema Ndumbaro, kabla mambo ya mahakama au nini, mmekaa mkajadili.
Jana na leo. Jana na leo.